Wananchi kwa namna ambavyo mnajitoa, Nyamongo na maendeleo makubwa, tunahitaji tuyasimamie vizuri kwa manufaa yetu. Haya madini leo yapo, kesho hayatakuwepo. Tujitahidi kuwekeza kwenye maendeleo endelevu, lakini kama tutaenda hivi, baadaye madini yakiisha, tutabaki na changamoto. Na mimi niwaahidi nitaendelea kuja huku kama ambavyo mmeniomba, niendelee kupitia kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo imekuja. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana, kama nilivyosema awali, kwenye wilaya hii peke yake zaidi ya bilioni 78 ambazo zinatekeleza miradi mbalimbali. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi tuunge mkono pale ambapo tunaweza kuunga mkono, ili tuendelee kutekeleza miradi iliyo mingi. Na kama kuna changamoto yoyote, ofisi yangu iko wazi kila siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi nimetenga maalum kwa ajili ya kusikiza kero za wananchi. Lakini nirudi kwa watumishi wetu, sisi tumeajiriwa, hawa ndio waajiri wetu kwenye nafasi ambazo tupo hizi, licha ya kwamba ni Mwenyezi Mungu ametupa, lakini waajiri wetu wakubwa ni hawa. Kama tutakuwa tuwasikilizi, nimesikitika kuona mwananchi ananiambia mwenyekiti wa kitongoji anamnyanyasa, hataki kumhudumia, au mtumishi wa serikali hataki kumhudumia mwananchi. Basi nenda kakae mbugani, kakae kule ufanye kazi mbugani na wanyama. Hawa ndio waajiri wetu na tuna wajibu wa kuwahudumia. Kwa hiyo nisingependa nisikie kuna mtumishi ana lugha mbovu kwa wananchi. Ukifanya hivyo unamfarakanisha Mheshimiwa Rais na wananchi wake. Kwa zile kauli nisingependa nisikie tena. Nataka tujitoe kwa wananchi, tufanye kazi kwa weledi. Pale ulipowekwa wajibika kwa makini. Nimeona changamoto nyingi nilipopitia miradi huko, kwenye afya na kwenye elimu, kwenye miundombinu. Usisubiri mpaka uje ushtuliwe. Hao wananchi wanatutazama na wanaona, au uongo wananchi? Au hamuoni? Je, mmekuwa vipofu? Kwa jamani, hakuna ambalo lionekana. Na mimi niwashukuru wananchi kwa kutupa taarifa, na zile taarifa nimezifanyia kazi na leo nimeyaona ambayo nilitakiwa kuyaona. Niombe sasa hivi kila mtu awajibike kwenye kipande chake, kila mtu awajibike. Tusisubiri mkuu wa wilaya, tusisubiri mkurugenzi au tumsubiri diwani. Unajua majukumu yako, unajua wajibu wako. Fanya kazi kuwatumikia wananchi. Ndugu wananchi, mimi nawashukuru sana. Nitaendelea kuwa nafanya mikutano ya kata na vijiji ili kusikiza kero za wananchi. Na sasa nimejifunza, nitakuwa naibuka ghafla, naenda pale ambapo pana changamoto. Kwa wananchi, muendelee kutupa yale yanayojiri. Sisi tukija huko hatutakuja hivi, tutapita kama mwewe ili tuyaone ambayo yanaendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sehemu yote ambapo hakuna amani na utulivu hapawezi kuwa na maendeleo. Lakini pakiwa na amani na utulivu tutapata maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni, hatutakuwa na msamaha wala huruma kwa yoyote atakayejaribu kufanya vitendo vya namna hiyo kwa mwanadamu mwenzie. Kila mwanadamu ana haki ya kuishi, kila mwanadamu. Kama wewe uko na haki ya kuishi, au ukiona kisu kitamu sana, jipitishe mwenyewe tukuone. Kwa hiyo nisingependa nisikie vitendo vya namna hiyo. Kama kuna changamoto, kuna vyombo vya sheria vipo, tufikishe changamoto zetu na zitatatuliwa kwa utaratibu. Lakini sio mwananchi unabeba mapanga unaenda kwenye kituo cha afya kwa watumishi wetu ambao wanatoa huduma kwa Watanzania walio wengi, unawafukuza na mapanga. Kwa kweli hatutakuacha salama, na usijii chukua hatua, wala usicheke na mtu. Lakini kuna jambo jingine hapa la chakula shuleni. Ndugu zanguni, nimesikitika sana, hata leo nilipopita kwenye shule zote watoto hawapati chakula shuleni. Nimeangalia masaa, mwanafunzi anakaa kuanzia asubuhi saa 1, wengine wanatoka saa 12 majumbani kwao, mpaka saa 10 mtoto hajala chakula, amekaa darasani anafundishwa. Huyo mtoto atafundishika? Haiwezekani. Na swala la chakula shuleni ni maelekezo kwenye shule zote Tanzania, ni lazima. Hakuna sijui najisikia au sijisikii, ruhusu mtoto ajale nyumbani, hakuna. Watoto wote wapate chakula shuleni, na nimeelekeza leo kwa wenyeviti wa vijiji na vitongoji, tutawapima kwenye shule zenu, kila mwenyekiti wa kitongoji na kijiji tutampima Kwenye shule zake kama watoto wanakula chakula shuleni. Watendaji tutawapima kwenye hilo na wananchi tutawapima kwenye hilo. Haiwezekani tena pa Nyamongo, bora ingekuwa maeneo mengine. Tunatambua uwezo wa Nyamongo. Alafu mtu anasema 15,000 nyingi, ukiigawanya kwa siku 30 ni shilingi ngapi kwa siku? 500. Alafu mtoto ni wa nani? Wa kwako mwenyewe. Labda siku moja nitawaita na mimi kikao, tukae kuanzia asubuhi mpaka saa 10, tunapiga story tu na tunafunga milango, alafu tuone kwa wewe mzazi utajisikiaje. Sasa utakachojisikia wewe na mtoto ndicho hicho. Alafu leo tunazungumzia hatuna wataalamu wa kutosha, hatuna walimu. Unataka walimu watoke wapi na hao waganga kama hatuweki msisitizo wa kupata matokeo chanya kwenye shule? Haiwezekani. Kazi ya mwalimu sio kutafuta chakula cha watoto shuleni, ni kazi ya sisi wananchi, ni kazi ya viongozi wetu wa kusimamia, na ndio maana mambo yatawapima. Na mimi safari zangu za kushtukiza, kama leo mlinipangia miradi mingine, mimi nikahamisha asubuhi, niliyokuta nimeyaona. Nitafanya ziara za kushtukiza kwenye shule yoyote. Sisi watumishi wa umma ni lazima tuwajibike kwa wananchi. Hawa ndio wametupa dhamana. Hata mimi siwezi kuwepo hapa bila hawa. Nikae kule na kula kichuli wakati wananchi wangu wanateseka, haiwezekani. Na ndio maana leo tumefanya maamuzi magumu ya kuhakikisha miradi iliyobakia inatekelezeka. Tunaenda kwenye shule pale, madarasa yamekamilika, mtu kwenda kukagua tu aidhinishe aanze kutumika, amekaa ofisini. Kwa hiyo naomba watumishi, kila mmoja awajibike. Ukiona huwezi kufanya kazi, hama kwenye wilaya hii, hama kabisa. Dr. Samia Suluhu Hassan malengo yake ni kuhakikisha kwamba wananchi hawa changamoto zao zinatatuliwa. Sasa mwenye dhamana upo, hakuna unachojitikisa. Na ninyi ambao nimeelekeza hapa kuja kurudi, watu wa Ruwasa, Asalizi, mrudi. Haiwezekani tukaongea hapa yakapita hewani. Na ndio maana kuna wananchi wamesema, na ni kweli, wamekuja viongozi na viongozi wanaongea, lakini hakuna matokeo. Au uongo jamani? Sisi tunataka tuone matokeo, na mimi ni muumini sana wa matokeo, lakini sio wananchi takushangaa sana kama mpaka leo hii haushiriki kwa ajili ya chakula cha watoto shuleni. Takushangaa sana. Na hiyo sitakuwa na sali ya Mtume. Kama ilikuwa kubembelezana, sasa kuna kubembelezana. Kwa sababu mtoto ukishamzaa ni mtoto wa taifa, sio wa kwako tena. Ana haki ya kupata elimu, ni wajibu wako. Hata mimi watoto wangu nalipa, unataka nani alete chakula shuleni? Kwa kwenye swala la chakula nisingependa nisikie. Kuna mambo yameongelewa kadha wa kadha hapa ya ajira kwenye taasisi tulizonazo. Licha ya kwamba majibu yametolewa, na mimi nitaenda kusimamia nihakikishe wananchi walioko maeneo haya wanakuwa wa kwanza kufaidika na ajira zilizoko kwenye migodi. Lakini afisa ardhi huyu amekuja hapa, mmemwona, ametoka kusoma. Nilimleta makusudi aje ajibu maswali yanayohusu vijana wetu kwenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo niwaahidi kuendelea kusimamia changamoto hizo. Lakini kwenye swala la fidia, kuna mtu amesema hapa amepewa hela kidogo. Jamani, mimi nimeshughulikia swala la fidia mpaka nimenyooka. Na nimekuwa nikifanya vikao vya mara kwa mara hapa, nikiwaita mje mniambie changamoto. Na mara ya mwisho nimekuja juzi, lakini wananchi hawakutokea. Mwenyekiti wa kijiji gani cha mara mwisho tumeenda? Mtendaji, eh? Mjini kati nimekuja hapa hakuna mwananchi hata mmoja kuja kumsikiliza changamoto yake hapa amekwama. Na kama kuna mapunjo kwenye fidia yake, baadhi ya wananchi walikuja na wakasema tumesharekebisha yale mapunjo ambayo yametokea kwenye fidia. Nimekuja nimeita wananchi hapa, mmepewa taarifa, hamkuja. Sasa tutajuaje kama una changamoto? Huu uwekezaji unaoendelea hapa ni kwa maslahi ya umma. Leo tunalalamika madawa, elimu, miundombinu, maji. Serikali lazima ikusanye na lazima isimamie uwekezaji. Fedha tunaopata kwenye uwekezaji inakuja kwenye huduma za kijamii. Na swala la fidia la kisheria, na lazima tutambue ardhi yote tulionayo hii si ni wapangishaji, iko chini ya serikali kwa mujibu wa sheria nchi yetu. Ikijisikia kufanya lolote kwa ajili ya maslahi ya umma, utalazimika kupata fidia na kupisha ili faida iende kwa wananchi walio wote. Kwa hiyo swala la kwamba naamua hivyo, ukijenga nyumba yako alafu Alafu kamwambia mpangaji, naomba uhame, nataka nibadilishe matumizi ya nyumba, utakataa? Haiwezekani. Sasa watu wawili watatu wanakwamisha hapa. Sisi kuna watu wamesha saini, wanatakiwa wakasaini mikataba, wapewe cheki zao, wakachukue malipo, mpaka leo hawajachukua. Wanakwamisha maslahi ya umma yote. Leo tunahitaji tujenge soko la kisasa hapa, tunahitaji fedha. Leo tunahitaji tukarabati mabarabara, tunahitaji fedha. Tunatoa wapi fedha kama hatusaidii na sisi kupatikana kwa fedha? Sasa nimewekeza wale ambao walishathaminiwa waende wakachukua wakasaini mikataba. Kama kuna changamoto, mimi niko tayari kuendelea kusikiliza na tutaenda kupitia kama watu wengine ambao tumeshapitia na changamoto zao zimeonekana, tumetatua. Kwa hiyo swala la fidia la kisheria, niombe kila mwananchi aunge mkono jitihada za serikali, lakini pale ambapo unaona kuna mapunjo, nafasi bado ipo, na kama ambavyo nimeendelea kuwapokea watu wengine na elimu tumetoa, wapo watu ambao wameelewa. Sasa ukikaa nyumbani unasema siendi, hapana, hatuwezi kwenda. Na wengine wamesema ardhi hapa ni gharama kubwa sana, hawezi kujenga kwa ile fedha. Tulielekeza mgodi watafute eneo la kuwajengea, la kuwapa eneo mbadala, liko hapo jirani tu na ni nzuri sana, mimi nimeenda kuliona. Sasa bado unasuasua kitu gani? Maana yake nini? Ikishindikana hiyo, tunaenda kwenye hatua nyingine ya kisheria. Kwa hiyo niwaombe wote wale ambao tayari wameshafanyiwa uthamini waende wakachukue wakasaini mikataba yao. Lakini kuna swala la udanganyifu, upo udanganyifu mkubwa kama diwani alivyosema. Tumepitia mikataba yenu ya nyuma mnapouziana ardhi kwenye ofisi zetu za serikali, tumeona kiwango ambacho mnauziana mmeandika. Sasa sijui kama kina uongo au kweli, labda mniambie kwamba tulidanganya, kwa sababu kwa kiwango kile huwezi kuniambia ile kiwango cha ardhi kinauzwa kiasi hicho, na lazima tukumbuke hapa na hadhi ya kijiji, kuna hadhi ya kwenye mji na kwenye majiji. Kwa hiyo tumeangalia mikataba yenu ya nyuma, tumejiridhisha.